Mtazamaji wa BonaTV, niko na QuickRocka, Switch ya Baba. Mambo vipi?
Poa poa mami.
You good?
Fresh kabisa.
Mbona umenyoa nywele?
Kwa sababu nimenyoa.
Kwa nini? Sisi tuko tumeshamzoea Quick yule mwenye rasta, mwenye dread.
Basi kuna haja ya kwanza kumzoea tena huyu mwenye punki, mwenye low cut.
Itatuchukua sana muda. Kwa nini kwanza umenyoa?
Kuna kazi natakiwa kufanya na imenibidi niwe hivi ili niifanye kwa ukamilifu, nijivike husika na it makes sense.
Okay, wakati mimi nakuja nimekuta umekaa pale wewe Kajala pamoja na yule MC. Au mlikuwa mnazungumzia masuala ya harusi?
Hapana, hamna kitu kama hicho kama.
Lakini pia kwenye comments nyingi kwenye ile picha yako ambayo umenyoa watu wamesema huyu anakaribia kuoa mwezi wa 8 mwishoni wa 9 wangapi?
Hapana, sio kweli. Muda ukifika ujue ndoa ni jambo jema, jambo la rehema. Kwa hiyo inapotokea unaisema tu and unakuwa proud nayo. Kama ipo, I have to be proud of it.
Kwa hiyo utatangaza.
Ikiwepo, yeah, obvious nitasema jamani, huyu hapa naoa.
Do you have a girlfriend?
Of course I do.
Okay, unamzungumziaje Kajala? Tunajua ni ex wako. Unamzungumziaje kwa sababu mpaka sasa hivi bado mna ule ukaribu? Ni kazi tu au kuna mengine?
Ni kazi na urafiki. Unajua before tu, yani sisi tulikuwa washikaji sana. Vitu vilivyotokea vikatokea vikaisha, lakini urafiki bado una nguvu. Unajua kama mahusiano yalishindikana, we can still be friends na tukawa fresh. Mimi na mtu wangu, yeye na mtu wake, baridi. Tunaweza kusaidiana sehemu fulani, tukapeana ushauri kwenye engo fulani, kitu fulani, hivyo. Yeah.
Okay, ikitokea movie unatakiwa ucheze wewe na Kajala kama mtu na mpenzi wake, uko tayari?
Nitaicheza vizuri tena vibaya mno.
Mtakuwa mnakumbushia the moment.
Yaani itakuwa ni kali sana hiyo, wasiombe itokee.
Okay, tuzungumzie leo ni siku ya Kajala, right, ya kuzaliwa. Una ujumbe gani kwake?
Namtakia maisha marefu, afya njema na mafanikio. Aendelee kupambana, aendelee kuwa mkubwa, aendelee kuwakilisha tasnia ya filamu vizuri, hivyo yani.
Okay, watu wengi wanamzungumzia QuickRocka kwenye masuala ya kazi kama mtu mmoja mwenye sheria ngumu sana, yani ana sheria nyingi sana kwenye kufanya kazi. So ikitokea kama zile sheria hujaenda nazo sawa, hafanyi kazi na wewe, wewe unaizungumziaje? Ni mtu wa hivyo kweli?
Yeah, I have principles. Na unapokuwa na principles, kuna kitu fulani utataka, kuna kitu fulani hutataka, kuna mazingira fulani unaweza ukavumilia, kuna mazingira fulani huwezi ukavumilia. Kwa hiyo ni kutafuta equilibrium, yani kukutana katikati, isivute kwa mtu mwingine wala isivute sana kwangu, tu hapo katikati. So mtu anaposema labda na sheria nyingi sana au na msimamo sana, maana yake anakuwa anataka ivutie sana kwake, isikae katikati. Kwa hiyo lazima ataona hivyo, ila mimi naonaga tu baridi.
Okay, sasa hivi unavutia sana kwenye movie. Kwa nini movie? Au movie na mziki, movie ni inalipa zaidi?
So nikasema inalipa zaidi. Ni kitu ambacho nimefanya na enjoy kufanya, afu nimefanya watu wamependa. Kwa hiyo inabidi niendelee kufanya ili kukata kiu ya wale watu ambao wanapenda kuniona. Kwa hiyo inanipa nguvu mimi kuendelea kufanya vizuri zaidi kila siku kila siku na kujijenga zaidi.
Okay, baada ya Bembeleza kuhit sana, tunategemea kitu gani sasa hivi?
Kuna nyimbo mpya itakuja, lakini kuna hii kazi ambayo nafanya sasa hivi, kwa hiyo siwezi nikajichanganya kufanya filming na kufanya muziki, kuachia ngoma mpya hapo hapo. Kwa hiyo unajua ukiachia ngoma mpya unahitaji kufanya promotion, interviews, kuzunguka sana. Kwa hiyo right now time kidogo inabana, nahitaji kuwa location nikishoot, nitakuwa kambi, nitakuwa nini, nafanya vitu vingi. Kwa hiyo siwezi nikajigawa. Nitapomaliza hii shughuli tutaachia dude.
Okay, cha mwisho cha kumalizia, tuzungumzie muonekano wako. Wewe unajijaji vipi? Pale ulipokuwa na rasta ulikuwa bomba zaidi, sasa hivi?
Zote ni mimi. Yani when you talk about me, maanake unakuja ndani yangu, kwenye nafsi yangu, moyo wangu. Mimi najisikia bado ni mtu yule yule ndani yangu, ila nje tu labda kichwa ndo kimebadilika, lakini I like myself either ways. I still look
Okay, zungumza na mashabiki zako.
Mimi na appreciate sana, nawapenda sana. You guys been so supportive all the time. Mimi na muda kidogo, nakaa miaka 10 hivi kwenye industry and still doing good, still growing, still doing big. Kwa hiyo mnanipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa na vizuri. Bless up.
Okay, mtazamaji wa BonaTV, nilikuwa nazungumza na Switch QuickRocka.